Leo zitapatikana hapa pia kwa ile bei ya shilingi 20,000. Baada mimi nilikuwa nimekuja kuchukua mzigo. Na kingine pia vile vile nimekuja kukutana na Nugaz kwa sababu we do have our things ambayo tunataka kwenda kuhamasisha kitofauti kidogo ili watu ni vile wakuje kwa uwanja. Kwa hiyo kama yeye ni mkubwa katika upande wa uhamasishaji, kwa hiyo watu kama sisi tukipata wazo tunakuja tunashare naye ideas alafu tunaenda kufanya. Yeah.
Nyinyi kama wahamasishaji mmejipangaje kuelekea mechi ya
Baadhi kama kawaida mimi nimejipanga poa kama kawaida yangu, nategemea na kigoma changu, naenda kwenye matawi kuhamasisha kwamba wanayanga wakuje kwa street, au wakuje kwa stadium. Naenda huko kwa street nahamasisha kwenye matawi tofauti tofauti kwamba wanayanga ni lazima tuijaze taifa. It doesn't matter kwamba matokeo yalikuwaje kwaje, hapana, lakini kwa Simba na Yanga huwa sisi wanakuwa tu ni washindi tu. Kwa hiyo wakija pale pia vile vile baadaye wasije kuogofia ogofia, hapana. Ni vile waje kibabe jo. Wajue kabisa mnyama lazima atakaa. Ni lazima kwamba waje na mishale mitatu. Mnyama lazima sio tunampiga mshale mmoja wa nyuma, mwingine wa mbele na mwingine wa kwa ubavu. Kwa hiyo niyo tu dhamira yangu sana sana. Na pia wakija pale wavae jezi. So unakuja unavaa marangi rangi zako za ajabu ajabu, eti kuna wengine na washangaga sana. Utakuta hata saa nyingine lijidume, lijibaba lina akili zake timamu. Lazima unajua mi bwana hii game sina hiyo najionaje? Siwezi piga jezi nikitoka hapo sura yangu utaiweka wapi? Wewe vipi sura yako utaweka kwa mfuko wako? Wewe kuja piga jezi yako. Hata ukifungwa unajua tembea kibabe, wewe ni Young Africans man. Unaogopa nini? Unaogopa juu ya nini? Kwa sababu matokeo yako matatu of course. Ni lazima utarajie lolote yaweza tokea, lakini kwa ile hapa Bahrain tunatarajia ushindi zaidi. Kwa hiyo watu wana Yanga vindakindaki. Mwana Yanga kindakindaki hawezi akakaa eti kwa street akashangilia game kwa television. No, no, no. Mwana Yanga kindakindaki anakuja kushangilia uwanjani. Ni vile tuijaze taifa wana Yanga vindakindaki. Tusiogope hawa. Hao ni wa kawaida sana kwetu. Hawanaga maajabu kwa sababu watu wengi, unajua those ones are old man eh. Wengi wamezeeka zeeka. So as we do have a yeah.
Lakini jana wamempiga Azam goli 3-2. Labda haikuogopeshi Azam timu kubwa.
Sasa Bahrain sasa wewe timu kubwa Azam gani? Tanzania unazungumza club mbili tu hapa. Sasa hii ni we are talking about Azam. Yaani tuwaogope tu kwa sababu eti Simba kamfunga Azam. Sasa Azam nayo kusema fananisha na Yanga. Jamani, si ni watu wetu wa juzi tu wamekuja hapa. Hawana hata Christmas 20 hawa. Bado hawajafikisha.
Lakini kwenye msimamo wako juu zaidi yenu.
Msimamo, even us we do have msimamo than them. We are better than them. We are better than them. What are you talking about? Azam and Yanga. Shame on you.
Raundi ya kwanza wapinzani wenu walihamasishana kwenye mechi yenu wakawa wamejaza robo tatu ya uwanja walikuwa wamejaza wao.
I guess. Yes. Yeah.
Mnaamini safari hii mnaweza kujaza nyinyi kama walivyojaza wao?
Yes, of course. Ni kwamba tutajaza zaidi yao kwa sababu kama nilivyokuambia mhamasishaji namba 1 Nugaz yupo. Naweza nikawa mhamasishaji namba 2 sasa hii nao, katika upande wa mama wanawake vindakindaki ambao yani ukiwapa kupiga debe hatunaga masiara. Hii ni fani yangu. Kwa hiyo ni kwamba kwa kupitia haya mawazo tutakayoongea sasa hivi, tukaupanga plan zetu na Nugaz kama tulivyopanga, ni kwamba wana Yanga watafulika. Si kutoka tu Dar es Salaam, nasema Yanga. Kama wewe mwana Yanga hata kutoka kwa mkoa mwingine. Sorry.
Vipi, hicho ni kitete unaanza kuogopa mashabiki?
What?
Unaanza kuogopa Simba?
Ni vile Madheo mwana Yanga hata kutoka kwa mkoa mwingine. Tunataka tukuone sikio. Hata kusema eti mimi unatoka Bukoba, wewe there is a flight. Na ni bei rahisi ya Tanzania right now. Na pia vile vile kuna wengine kutoka Morogoro tu hapo una drive car kutoka kwa mikoa mingine. Sasa hivi mnaweza mkaanza safari huko mko ili tuje tuijaze taifa. Sio kuangalia kwa television. Kwa hiyo 100% ni kwamba tutajaa. Tunaenda kushangaza. Tunaenda kushangaza kabisa. Sio Tanzania, tunaenda kushangaza dunia. Kwa sababu sasa hivi okay, timu yangu ilionekana kwamba haifanyi poa, okay, sare sare watu. But hiyo siku you guys mtatarajia maajabu kwa sababu wale wapinzani wetu Simba hawana maajabu, jo, hawana maajabu.
Kuelekea tarehe 8 ni siku ya mwanamke duniani.
Yes.
Wewe Dokii, kama mwanamke, kama mama, umekuwa mstari wa mbele kuwahamasisha mashabiki wa Yanga kuja uwanjani.
Yeah. Yeah.
Unaiongeleaje siku hiyo ya mwanamke na kauli mbiu ya mwanamke shujaa?
But then kwamba mimi nahamasisha tu kwamba wanawake ni siku ya wanawake duniani, na pia vile vile wajue kwamba wanawake mchezo ni afya.
Mchezo ni starehe nyingine, yani burudani nyingine. Pia mchezo pia ni elimu, si ndio? Ni elimu nyingine ya dunia nyingine. Lakini utakuta kuna wanawake wanaona kama wameweka ball and mchezo mpira wa kiume kwamba ameweka tofauti, wanaona kama vile wao wahusiki. Hapana, ni kwamba tunahusika. Na nilipenda zaidi kabisa wanawake, hiyo ni siku yetu, kujeni uwanjani mjae kwa wingi. Kwanza leo baadaye tunaenda hapo nini yetu Queens wetu wanacheza na Kigoma Queens hapo Uhuru, tukajae wanamama tukaonyeshe mfano hapo, na pia vile vile tukijaza leo hapo kwa Uhuru Stadium hiyo siku sasa tarehe 8. Mama, piga jezi yako, una jezi yako, piga kijora cha rangi yako.
Doki, mwanamke ni shujaa.
Of course, why not? Kwa sababu nimekuzaa wewe. Sasa unashika kamera because of woman. Those ones ambao wanacheza hawa hizi timu ambao Simba na Yanga wako pale wote because of woman. So wanawake si ni mashujaa zaidi, tena zaidi, tena zaidi, na tuna akili nyingi kuliko nyinyi, kwa sababu hata katika history, katika Bible inazungumza kabisa jinsi kwanza mwanamke alivyokuwa na power na alivyokuwa mjanja mjanja. Mwangalie Eva alivyofanya kwa Adam, alimshawishi akakule tunda, japo si mbaya tusiwashawishi hivyo. Mwangalie pia Delila alivyotumia mbinu kumkata nywele Samson, akajua uwezo wake Samson yuko wapi, na Samson alikuwa ni jitu ambalo linatisha jo. Kwa hiyo wanawake were very good. Na ukiangalia Maria mama wa Yesu, yule alizaa, inaonyesha kwamba wanawake ni shujaa zaidi, kwamba unaweza ukazaa hata bila mwanamume. Yule alizaa without a man. Sidhani, sijasikia mimi mwanamume amepata mtoto without mwanamke. So wanawake are very strong and strong woman. We are strong woman. Mwanamke, and naombeaga kitu kimoja, wanawake wanapenda kujidharau. Eti kuna kazi nyingine naambia, mimi ni mwanamke siwezi fanya jo. Hapana. Kila kitu anajiweka nyuma, hapana. Mwanamke you can, you can. Na kuna mwingine amesoma, ana uwezo, anaenda kwa kuomba job. Hathamini uwezo wake. Angalii elimu yake, education ambayo ako nayo, anaangalia mwili wake. Sasa mimi naambia mwanamke, don't use your body because of something. Don't use your body because of man's voice. Don't use your body because of money. Jiamini. Mwanamke, you can.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba.
Madhe, lazima sikio tuwachomeke mikuki mitatu, wa mbele, wa nyuma na kwa ubavu. Lazima mkae, hamna maajabu you guys. Mkwendre.